بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tuko kwenye silsila ya kusherehesha mambo 10 aliyoyataja Ibrahim ibn al-Adhami wakati alipokwenda ama alipopita katika soko la watu wa Basra. Baada dhalika akaulizwa sababu ya kutojibiwa dua zao wale ambao ni watu wa Basra. Jawabu ya Ibrahim ikawa ni kwamba matat qulubukum fi asharati ashya, ya ahla al-Basra, enyi watu wa Basra, nyoyo zenu zimekufa kwenye mambo 10. Baada dhalika Ibrahim akawatajia kusema, jambo la kwanza, araftumullah, mmemjua Mungu, walam tuaddu haqqahu, lakini hamujatekeleza haki yake. Jambo la pili akawaambia, qara'tumul kitaba, qara'tum kitab Allahi, mwakisoma na mumesoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, walam ta'malu lahu, lakini hamukifanyi kazi. Jambo la tatu akamwambia, idda'aitum hubba rasulillah, mwadai kwamba mwampenda mtume, wataraktum sunnatahu, lakini sunna zake mmeziacha. Jambo la nne, idda'aitum adawata shaitan, mumedai mwamchukia shaitani, wawafaqtumuhu, lakini mwafikiana naye, kwa maana mwakubali mengi ambayo shaitani wawalingania. Jambo la tano awaambia, qultum, watu wa Basra nyinyi mwatangaza ya kwamba nuhibbul janna, twapenda pepo, walam ta'malu laha, hamufanyi ambayo atawaingiza peponi. Qultum, jambo la sita mwatangaza ya kwamba nakhafu nara, twaogopa moto, lakini mwafanya mambo ambayo yatawaingiza nyinyi motoni. Jambo la saba, qultum, mwasema ya kwamba innal mauta haqqun, mauti ni haki, walam tastaiddu lahu, lakini hamujiandai na mauti. Jambo la nane, dafantum mautakum, mwazika maiti zenu, walam ta'tabiru bihim, lakini hamuzingatii kile ambacho mwakizika. Jambo la tisa, ishtaghaltum biuyubi ikhwanikum, mwajishughulisha na aibu za wenzenu mukaacha aibu zenu. Jambo la mwisho, akaltum ni'mata rabbikum, mumekula neema za Mola wenu ambazo hazina hisabu, walam tashkuruha ba'da dhalika, hamukuwa ni wenye kushukuru. Kwenye Ijumaa iliyopita tulisherehesha jambo la kwanza, araftumullah, mumemjua Mungu, walam tuaddu haqqahu, lakini hamukutekeleza haki yake. Tukaweka wazi haki yetu kwa Allah tabaraka ni ipi na haki ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi ni ipi. Kwenye Ijumaa ya leo tukiwa kwenye jambo la pili alilotaja Ibrahim ibn al-Adham, awaambia watu wa Basra, qara'tum kitab Allah, mumekisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, walam ta'malu lahu, lakini hamukifanyi kazi. Hapa tuangalie wanazuoni wamesema nini. Waheshimiwa wasema inna qira'ata alquran, hakika kusoma Quran ni katika kujikurubisha.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekiteremsha kwa ajili ya kuwaongoza wanadamu wote umuman na wapate saada hapa duniani na kesho akhera. Lidhalika, kwa ajili hiyo, waradat adillatun kathira, wanazuoni wasema zimekuja dalili nyingi sana, tahuthu ala tilawati alqurani alkarim, zinazotilia mkazo watu kuisoma Qur'ani tukufu. Watubayinu alajra alazim, vile vile dalili zimekuja kubainisha malipo makubwa sana, alladhi yanaluhu alqari, ambayo atayapata mwenye kusoma Qur'an, walhafidh, na mtu ambaye amehifadhi Qur'an. Miongoni mwa hadithi hizo, kwa ajili ya kupigana na wakati, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna lillahi ta'ala ahlina minan nas, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka ana watu wake hasa kutokamana na viumbe vyake. Yaani Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya watu hao ni watu wake mwenyewe. Qalu, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema hivyo kwamba Allah tabaraka wa taala ana watu wake hasa, masahaba wakauliza, ya Rasulullah, man hum, kina nani hao? Sitoacha kukariri hii nukta kile ikija hadithi yenye mchinjo huu upi, ikiwa jambo hatujui tuulize. Hili nalikariri kwa sababu imekuwa ni mchango mkubwa sana kusababisha chuki kati ya Waislamu. Mtu haelewi aliyoyazungumza mwenzake akayabeba atakavyo yeye. Kuuliza hakuuliza, yeye ametoka mabarazani usema yule amesema hivi, amesema hivi. Baada dhalika akija kifafanuliwa kwamba la, al-akha aliposema kadhaa kusudia kadhaa, basi sikuelewa, uliza. Ndio masahaba walivyokuwa. Sasa Mtume asema Mwenyezi Mungu ana watu hasa. Masahaba kawa hawajui watu gani, amwambia Mtume, ya Rasulullah, man hum, ni kina nani hao? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, hum ahlul Qur'ani, hawa ni watu wa Qur'an. Ahlullahi wa khassatuhu, hawa ni watu wa Mwenyezi Mungu khas. Hadithi ameisahihisha Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Waqala aidan, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tena, iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani, fa innahu yati yawm al-qiyama, hakika itakuja Qur'ani siku ya Kiyama, shafi'an li ashabihi, ikiwa ni wenye kutetea watu wake, wale ambao waliisoma na wakahifadhi wakaishika Qur'ani itakiwavyo kushikwa. Hadithi ameitoa Imamu Muslim. Hadithi ya tatu, Jabir asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yajma'u baina ar-rajulaini, akikusanya kati ya watu wawili, min qatla Uhud fi thawbin wahid, watu wawili waliouawa akiwakusanya katika nguo moja. Thumma yaqulu, kisha Mtume akisema hivi, ayuhum aktharu akhdhan lilqur'ani, katika hawa nani ambaye ana Qur'ani nyingi, nani aliyehifadhi Qur'ani sana katika hawa? Fa idha ushira ila ahadihima, Mtume sallallahu alayhi wasallam atakaposhiriwa mmoja katika wale waliokufa kwamba huyu ya Rasulullah ni katika waliohifadhi Qur'ani sana, qaddamahu fil lahdi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amtanguliza katika mwanandani kumweka. Kwa nini kutangulizwa? Kwa kuwa Qur'ani yake ni nyingi zaidi kuliko wenzake. Hadithi ametoa Imamu al-Bukhari wa ghairi dhalika min al-ahadith, na hadithi nyingi sana ambazo zatuonesha sisi picha wazi ubora na umuhimu wa mtu kusoma Qur'ani, kama hadithi ambayo ni maarufu kwetu sote, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Kisha Mtume kwenye hadithi nyingine akasema, inna Allaha yarfa'u bihadha al-Qur'ani aqwaman wa yad'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu huwainua watu daraja kupitia kwa kitabu chake, wengine akawashusha daraja kwa wale ambao wameipuuza Qur'ani tukufu. Ibn Rajab rahimahullah asema, wa min a'zami ma yataqarrabu bihi al-'abdu ila Allah ta'ala, na mambo ambayo ni makubwa mja anayojikurubisha kwa Mola wake, kathratu tilawati al-Qur'an, ni wingi wa mtu kusoma Qur'ani na kuisikiliza, bitafakkurin wa tadabburin wa tafahum, Kwa kufikiria ile Qur'ani na kuizingatia na kuifahamu Mungu asema nini. Qala Khabbab radhiyallahu anhu lirajulin, Khabbab radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, siku moja amwambia jamaa, taqarrab ila Allahi mastata'at, jikurubisha kwa Mwenyezi Mungu unavyoweza. Wa'lam, lakini elewa ya kwamba annaka lan tataqarraba ilayhi bishay'in, hutojikurubisha kwake Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo alipenda kuliko kusoma kitabu chake kitakatifu. Haya ni maneno ya wema waliotutangulia, twatakiwa sisi tuzingatie na tufuate barabara ambazo wameshika. Kulingamana na hizi ahadithi twapata picha wazi ubora wa mtu kuhifadhi Qur'ani na kuisoma na kuisikiliza. Lakini sasa sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nini baada ya kutuwekea haya. Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam munadiyan li rabbih, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hali ya kumnadi Mola wake, washakiyan lahu, na hali ya kumshitakia Allah tabaraka wa taala. Amshitakia nini? I'rada qaumihi amma jaa bihi, namna ya watu wake walivyopuuza yale ambayo amekuja nayo. Wa mutaassifan ala dhalika minhum, na hali ya kuwasikitikia watu wake barabara walizoshika. Katika aya 30 Mwenyezi Mungu atuhadithia kusema, Mtume asema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu mimi, watu wangu ulionituma kwao, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya hii Qur'ani ni kitu kilichogura, kwa maana hawaitaki hii Qur'ani ya Rabbi, wameiacha kabisa, hawataki kusoma, hawataki kufanya lolote, wameitupa hii Qur'ani. Sasa mtu kutupa Qur'ani huwa ni vipi? Ama ukifanya yapi wewe wahisabiwa wewe umeiacha Qur'ani na umeigura. Ibnul Qayyim katika kitabu chake Al-Fawaid safha 82 atuwekea wazi kusema kugura Qur'ani ala anwa, mtu kuigura hii Qur'ani na kuiacha pana namna nyingi. Namna ya kwanza asema ni kuigura kutoisikiza, wala kuisoma wala kuiamini, wala ukawa na utulivu wakati Qur'ani yasomwa. Ukiwa hivi na ukiwa na sifa hii iliyotajwa ya kwanza, wewe waingia kwenye hii aya kwamba umeitupa Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu sifa za waumini, twamwomba Mwenyezi Mungu atupe sifa za waumini. Sifa za waumini, Mungu asema mwanzo mwanzo mwa Suratul Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kisawasawa ni wale ambao wanapotajiwa Allah tabaraka wa taala nyoyo zao huogopa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, zadathum imana, huzidi iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wakatawakkal, wakamtegemea. Alladhina yuqimuna salata, wanaosimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, na tulivyowaruzuku wavitoa. Mungu asema ulaika, hao humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kisawasawa. Lidhalika sifa ya mu'min ni mtu ambaye asoma Qur'ani tukufu, na akisomewa Qur'ani tukufu moyo wake ukalainika na kwa Mola wake akamtegemea. Ndiyo sifa ya Qur'ani tukufu. Sasa tizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Ibn Mas'ud katika hadithi ambayo ni maarufu kwetu sote, alimwambiaje? Amwambia, nisomee na mimi Qur'an. Ibn Mas'ud akamwambia, nikusomee na hali ya kuwa imeteremshwa kwako? Mtume amwambia, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, hakika mimi napenda kusikiza Qur'ani mwingine akisoma kuliko nikisoma mimi. Ibn Mas'ud akasoma kwa sababu ni amri kutoka kwa Mtume, akamsomea Suratun Nisa kuanzia mwanzo. Alipofika kwenye neno la Mungu kusema fa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin, vipi wakati tutakapomleta kila Nabii na kila mjumbe akawa ni shahidi kwa umma wake. Wajina bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe Muhammad uwe mashahidi ya hawa. Mtume Ibn Mas'ud alipofika hapo mwambia hasbuka alana, tosha. Alipomwambia Ibn Mas'ud tosha, Ibn Mas'ud asema nikamgeukia kumtizama, fa idha ainahu tadhrifan, nikamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka machozi. Kwa nini atoka machozi? Kwa sababu ni katika mu'minuna haqa. Kawaida ya mu'minuna haqa wakisomewa Qur'ani wakasikitika na wakazingatia aliyosema Mola wao, na nyoyo zao zikawa na hofu kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sikiliza Ibnul Qayyim asema nini? Ibnul Qayyim asema fahadha, huyu nani? Mtume Muhammad hivi kulia na wenye kufanana na Mtume Muhammad kumwiga yeye, wenye kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa ndiyo wapenzi wa Qur'ani tukufu. Lakini asema idha raaita rajulun, utakapomuona mtu, dhauquhu, ikawa kuona raha kwake, washiddatu shauqihi, na ule wingi wa hamu yake, ila samai labiyati, ataka kusikiliza mikasida mikasida, duna samai layati, akawa hataki kusikiliza aya za Mwenyezi Mungu, wa samai lalhan, akawa ataka kusikiliza managhma na mizumari mizumari inapopigwa, duna samai alqurani, kawa hataki kusikiliza Qurani. Mtu huyo Ibnul Qayyim asema fahadha aqwa aladilla, hii ni dalili kubwa sana ya kuonesha kwamba mtu huyu moyo wake hakuna lolote katika Qur'an, hakuna kabisa. Moyo wake umeghafilika, uko patupu kabisa na kitabu cha Mola wake. Na ndiyo hali yetu Waislamu tulivyo. Tizama Muislamu anavolia kwa kasida, Sheikh. Mtu usikitika, una nini Sheikh, mbona ulia? Ah, kasida sikitisha Sheikh, yatia imani kweli. Mungu asema imani huingia kusikiza Qur'ani, sikusikiza makasida. Lakini watu wakalia kwa sababu ya makasida. Ama mtu akaangalia kaseti ya Kihindi ama kaseti yoyote, baada dhalika akalia, mbona walia? Yasikitisha stori yake, wajua huyu amemfanya huyu hivi na hivi. Lakini hakusikitika wakati akisoma kisa cha Yusuf, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisail, hakusikitika, mato makavu, hana wasiwasi. Lakini kwenye CD fulani moyo umelainika. Hii ni dalili, Ibnul Qayyim asema huyu ni mgonjwa tena wa hali ya juu kabisa. Tayib, haya ni maneno ya Ibnul Qayyim kwenye Aljawabu Alkafi liman saala ani dawai shafi. Lidhalika, hii ni alama ya kwanza twahesabiwa sisi tumeitupa Qur'an ikiwa hatuisikilizi wala hatuisomi. Elewa ya kwamba ikiwa huko hapo, ikiwa kwenye hilo wewe uko mstari wa mbele, basi weka tiki wewe umo ndani katika Mungu kusema inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Jambo la pili, Ibnul Qayyim asema katika miongoni mwa kuonesha wewe umeitupa Qur'ani ni kuiacha kuifanyia kazi Qur'ani kwa amri iliyotoa na makatazo iliyotoa. Qur'ani ikitoa amri jambo kadhaa ni kadhaa na ni wajibu, ikitoa amri kadhaa hivi haifai, ni haramu. Ikiwa huwajibiki katika amri za Qur'ani na makatazo yake, Ibnul Qayyim asema hata ikiwa waisoma na waiamini, waingia katika watu walioigura Qur'ani tukufu. Hapa nitatoa mfano tu, tizama Umar bin al-Khattab, na ndio maana wakafaulu. Kufaulu ndugu zangu katika imani, mpaka watu wafuate Qur'ani asema nini, Mtume asema nini. Bila ya hivyo miaka ngia miaka toka ni idhlali ila qiyami saa. Hili watu waelewa, hata msifanye wasiwasi. Kulipoteremka aya ya pombe, na maswahaba walikuwa wakinywa pombe kabla haijaharamishwa. Mungu aliposema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, hakika pombe na masanamu na kamari na hivi viepukeni, achaneni navyo. Kisha akasema innama yuridu shaitanu an yuqia bainakumul adawa wal baghdha fil khamri wal maisir. Aya ikasemaje mwisho? Fahal antum muntahuna, basi hamwatani nao.
Sikiliza maswahaba, hiyo aya ndio yateremka, sio kina sisi. Mungu asema hivi Sheikh, lakini kuna ubaya gani? Hii kuna ubaya, sijui ni aya iko sura gani, sijaipaka sasa, naitafuta sijaipata. Wewe mwambia mtu Mungu asema, mtume asema, akwambia hakuna ubaya, kuna ubaya gani? Lakini sikiliza wema, kwa teremka aya fahal antum muntahuna, kwa nini hamuachani nayo hii kazi? Kwa nini hamukomeki? Omar asemaje? Intahaina, intahaina, tushakomeka, tumewacha kabisa. Kwa nini wasifaulu wakati mujarrad amri yatoka wako tayari kusallim, sami'na wa ata'na. Sisi ni sami'na, lakini kuna filfinyange, ndio maana tukadhalilika. Lidhalika, miongoni mwa mtu kugura Qur'ani tukufu ni ukipewa amri utie, hakuna ubaya. Ukipewa amri, mtume asema kadhaa, Qur'ani asema kadhaa, ukisema hakuna ubaya, wewe ni katika watu waliogura Qur'ani, kwa sababu waambiwa usipofuata makatazo, usipofuata maamrisho, ukaachana na makatazo. Ibnul Qayyim asema hii ni moja katika alama kubwa ya wewe kuigura Qur'ani tukufu. Mwisho asema ni kuigura katika kuizingatia na kuifahamu Qur'ani, Mungu asema nini. Sasa kabla hatujafika hapa, hii stage ya tatu ama ya nne, mwanzo umeambiwa uisikilize ama usome. Kusoma hakuna, kusikiliza pia nkazi watu. Toka hapo. Nukta ya pili, ifanyie kazi. Amesema kadhaa, wacha. Ameamrisha kadhaa, fanya. Hapo pia hakuna. Hili la tatu ndio hatuliwezi kabisa. Asema miongoni mwa kugura Qur'ani ni unapoisoma usome hivi hivi tu, usizingatie Mungu asema nini, wala usiwe na hamu ya kujua Mungu akusudia nini hapa. Na hapa nitatoa nasaha kwa mahafidhi wenzangu. Mahafidhi wamekuwa wengi, ni neema bila shaka. Mahafidhi kuwa wengi neema kubwa sana, lakini tizama mahafidhi sisi wa leo, sipigi kinaya, mimi pia niko ndani. Mahafidhi wa leo, mtu huhifadhi basi, mehifadhi, amemaliza, shahifadhi, kusha story, hataki kuendeleza elimu yake. Hii Qur'ani niliyohifadhi, Mungu alikuwa kusudia nini katika hizi aya ambazo mmezihifadhi? Hakuna. Yeye ameshakupata na sauti nzuri, mpaka ikhlasi imetoka. Hii musabakati, mashindano ya Qur'ani kufanywa, hii ni kuwapa tashjii wale waliohifadhi Qur'ani, lakini ilikuwa miaka 10, 12 iliyopita. Hivi sasa hakuna masala ya tashjii, shekhe, biashara tu. Mtu kishindo usiku halali nini, ataka kuingia juzuu 10 kwa sababu kuna zawadi ya pesa fulani. Umeona balayo? Ikhlasi hakuna hapo, ametoa kabisa. Sasa ufanya biashara, kuna musabaka pahali fulani, haingii kwamba ati wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna, hako huko yeye. Yeye hufanya ntaka hizi juzuu ziwe sawa sawa, bado miezi miwili ndio musabaka, nikiingia namba moja ni yangu, zawadi yangu mpesa kadhaa. Kwa hiyo lengo la kufanya kwako muraja hukufanya kwamba wewe ni hafidh watakiwa ufanye muraja, hukufanya hivyo, umefanya biashara. Ndio mahafidhi wengi, Mungu atuongoze, tukapotea na barabara ya sawa. Mtu amehifadhi hataki kujua Qur'ani yasema nini wala hili lasema nini. Ibnul Qayyim kufunga maneno asema fakullu hadha, yote haya yaliyotajwa, dakhilun fi qawlihi, yaingia kwenye neno la Mungu kusema ya Rabbi, ewe Mola wangu. Mtume amshtakia Mungu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika watu wangu hii Qur'ani wameigura. Lidhalika turekebisheni haya yaliyotajwa na Ibnul Qayyim ili tusiingie katika lawama za Mtume sallallahu alayhi wasallam alizomshtakia nazo Allah tabaraka wa taala. Ikhwatal iman, hakuna kitu ambacho kitatupa sisi saada katika dunia na akhera isipokuwa Qur'ani tukufu. Kushikamana na Qur'ani tukufu ndiyo mafanikio ya mambo yote. Kwa nini? Kwa sababu alipewa amri Mtume Muhammad kuambiwa fastamsik billadhi uhiya ilaika, shikamana na kile ambacho tumekupa wahi. Man natija innaka ala siratin mustaqim. Ukifanya hivyo, kushikamana na Qur'an, utakuwa kwenye mstari wa sawa maisha yako. Kisha elewa Muhammad, wa innahu la dhikrun laka, Qur'ani hii ni ukumbusho kwako wewe, waliqaumika, na kaumu zako, wa saufa tusaluna, na mutaulizwa.
Si masala imeteremshwa basi tu Sheikh, lazima watu wajibidiishe na lazima tujibidishe tujue kusoma Qur'ani tukufu. Wacha kufika huku kwenye mengine ambayo japokuwa tunatakiwa tufike, lakini tuanze na hili ambalo halijambo lipi. Tujipangieni kila siku mtu awe na barnamiji ya kusoma kwa siku nusu juzuu. Shika msahafu, anza alif lam mim nusu juzuu. Ukipata nafasi soma tena karatasi mbili, utaona mabadiliko na moyo wako ulivyofunguka. Lakini watu wamepuuza. Sasa kulipopuuzwa ndo haya maafa yakatoka, na lazima yatoke. Kwa nini? Mungu asema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayepuuza Qur'ani yangu atakuwa na maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, siku ya kiyama tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Qala, atasema huyo aliyefufuliwa kipofu, lima hashartani a'ma, mbona umenifufua kipofu? Wakad kuntu basira, nalikuwa nkiona mimi duniani mato kama mata ya gari, mbona leo sioni lolote? Atambua yeye ndivyo mambo yalivyo. Kadhalika hivyo ulivyo na vile ulivyopuuza Qur'ani, atatka ayatu, na aya zetu zilikujilia wewe, fanasitaha, ukaziacha ukazisahau. Wakadhalika liyawma tunsa, na leo pia umesahauliwa, umewatwa. Lidhalika kama tadinu tudanu waljazau min jinsi alamal. Tulipoacha Qur'ani, Mwenyezi Mungu akatudhalilisha. Kwenye suratu Zukhruf Mungu asema waman ya'shu an dhikri rahman, atakayeipuuza utajwa Mwenyezi Mungu, nuqayyid lahu shaytana, tutamsukumizia shaytani, fahuwa lahu qarin, ndiye atakuwa best friend yake kwenye maisha yake. Wewe dharau Qur'ani tu, ukidharau best friend yako ni shetani. Kisha jiulize, huyu best friend uliosukumiziwa, tena hukusukumiziwa na binadamu, umesukumiziwa na Mola wako akusukumizia shetani. Jiulize, ni mrafiki mwema ama rafiki muovu? Wazi, rafiki muovu. Waman yakuni shaitanu lahu qarina, atakayemfanya shetani kuwa ni rafiki yake, fasaa qarina, basi elewa ya kwamba shetani ni rafiki muovu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe misimamo katika dini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إخوة الإيمان, Ijumaa inayokuja بإذن الله الكريم tutakuja kwenye jambo la tatu alilotutaja Ibrahim ibn al-Adhami alipoambia watu wa Basra, jambo la tatu lilofanya nyinyi mudhalilike na muyafanyayo yasiwe, iddaaitum hubba rasulillahi, mwadai kwamba mwampenda sana mtume, wataraktum sunnatahu, sunna zake mkaziacha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima katika Ijumaa itakayokuja. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر.